Mambo vipi na kwaje? Kama kawa, hii ni EMP Africa TV. Kama kawa, mnajua kwamba tunakuaga na session zetu za interviews na moja kati ya wasanii na waandaaji wa muziki kutoka Recipe Gabi tuko naye leo, tutapiga naye story. Tuna mwendelezo wa kuzungumza na maproducer waandaaji wa muziki. Huyu ni moja kati ya top 3 watu waandaaji watatu bora wa muziki. Umeona, yani tunasema tunapozungumzia muandaaji wa muziki tunazungumzia mtu ambaye anaweza kufanya beat akafanya mastering, mixing, umeona, zisiwe na doubt yoyote, muziki ukaenda international, wakaenda kucompare na muziki wa wenzetu. Inakuwaje?
Shwari shwari, niaje?
Nyama.
Nyama mwingi.
Mara ya kwanza kabisa tulivyoanza EMP Africa TV, yani tulipofungua media yetu, unafahamu kwamba wewe ndo mtu wa kwanza kabisa kufanya naye interview, yani mtu wa kwanza kuzindua media ni wewe.
Na mimi sikuwahi kufahamu hilo. Sikuwahi kufahamu, mimi nilijua tu nimefanya, lakini sikujua kama mimi ndio kama nilikuwa nafanyaje, wanasema nilikuwa natoa bikra
Bless.
ya EMP.
Oh yeah, noma sana. Wewe ndo mtu wa kwanza kabisa kukufikiria na tunashukuru tulifanya na wewe interview tukiwa na subscribers mmoja, mpaka sasa hivi tuna zaidi ya subscribers 100,000 na sehemu. Umeona bonge la kitu. Leo bwana, nimekuja tupige story. Moja kati ya kitu ambacho nahitaji tuzungumzie sana ni producers wengi kutoka kwenye kuproduce na kuimba. Yaani kuproduce kumekuwa kuchache, producer wengi wanaimba. Baadhi ya producer ambao wanapiga nao story wanakuambia ukimwona mtu ni producer, jua nyuma alikuwaga ni msanii. Lina ukweli kiasi gani?
Mimi nahisi hilo lina ukweli kwa sababu mimi binafsi sikuwahi kuwa na ndoto ya kumtengenezea msanii yoyote nyimbo. Nilikuwa ndoto yangu ni kwamba nijitengenezee mimi mziki wangu, nijifunze kutengeneza mziki kwa ajili ya kujitengenezea mimi mziki. Na yote ni kutokana na mazingira niliyokuwa naishi. Wajomba zangu walikuwa hawapendi mziki, walikuwa wanaona kama napagaa au napotea natoka kwenye mstari ambao wenyewe walikuwa wanatamani nielekee. Wenyewe waliamini nisome sana, niwe mtu fulani hivi. Lakini mimi binafsi mwenyewe kwenye kichwa changu nilikuwa na vitu vyangu ambavyo navitaka. Kwa kutokana sina support na muziki, nimeanza kipindi kile wakina Majani, wakina Master J ndio konki, na mimi sina hata shilingi 100 ya kunipeleka kule studio.
No, man.
Kwa hiyo wazo likanijia nijifunze kutengeneza muziki ili niwe na uwezo wa kujitengenezea mwenyewe. Wazo likaanzia hapo. Katika kujifunza nikaanza kupata washikaji, marafiki wanataka na wenyewe niwatengenezee beats. So mimi nikajikuta sana naanza kuwatengenezea, wakaanza kuniletea vile vihela hela pale. Kwa mwisho wa siku ndio nikawa producer Fraga. Lakini mwanzo ulikuwa kipindi najifunza funza ukiniita producer na kukataa. Naweza nikakutengenezea beat, ukinitaja sehemu katengeneza beat na kukataa kwa sababu nilikuwa naogopa lile jina producer, mimi najitetemeka siri. Yaani naliogopa. Unaelewa? Lakini imefika wakati nikazoea. Nikaamua kukubali sasa hilo jina kwa mimi na mimi pia ni producer, naweza kuproduce watu wengine. Na Mungu anabariki, napata riziki kupitia hiyo issue. Japo pia sasa hivi nimebase sana kwenye kuproduce, lakini pia na project zangu naachia, japo sio kwa ile back to back, lakini kazi zipo nyingi sana. Yeah.
Kipengele cha kufanya mastering, watu wengi wanasema kwamba producer wengi ni beatmaker, sio watu noma kwenye mastering. Umeona hilo, nilitaka nipate ufafanuzi kidogo, yani ubabadue ni kwa nini watu wengi wanaitwa beatmaker na sio producer.
Unajua hata wewe ukijifunza kutengeneza beat unaweza ukajifunza ukajua. Lakini sasa ile beat unaweza ukaitengeneza, namna ya kuibalance ikasikika kwenye level zinazotakiwa, hapo ndo kwenye mixing na kuelekea kwenye mastering. Kutengeneza kila mtu anaweza kutengeneza mtaani hapa kuna watu kibao wanachapa, yani kila kichochoro nadhani kuna studio. Lakini beat wanachapa vizuri tu, lakini kuja kufanya sasa ile final muziki ukasikika sasa uko kwenye level zinazotakiwa, changamoto ndio inaanzia hapo. So ndio hapo tunapotafuta watu kama sisi na wengine wengine ambao wanaweza kufanya hizo service. Yeah.
Kwa kufanya utafiti, yani kwa watu ambao tupo kwenye industry tunaambiwa au tunaona kwamba Lizer, umeona, Mixing Killer na Fraga ndo maproducer ambao wanafanya mixing na mastering nyingi. Ni kwa nini wasanii wameamini sana kwenye kufanya mastering na watu hawa na sio producers wengine kwenye swala la kufanya final ya kazi?
Unajua ukifanya kazi nzuri inafanya watu wanakutafuta. Kwa hiyo sababu ya kazi nzuri ndio inafanya unapata watu wengi. Mimi nafanya kazi na watu wa Tanzania, nje ya Tanzania, wananiamini, yani naweza kudeliver kitu ambacho kiko kwenye level ambazo ni nzuri, umeona? Alafu pia na enjoy kumix, nasema bora hata nisingejifunzaga kutengeneza beat nikawa na mix, kwa sababu nikiwa na mix ndo na enjoy sana. Yeah.
Okay. Umenigusia issue ya kuimba. Wakati mimi nakufahamu zamani sana, nilikufahamu kwenye moja kati ya project ambayo ilikuwa ni kubwa, Struggle, ambayo ulifanyaga na Chemical. Ule ulionekana mrefu kichizi mzee wangu, nikawa nasema huyu mwamba huyu anagusa mbingu.
Actually mimi ni mrefu.
Yeah.
Hiyo actually nitaitoa, nitaandika of course mimi ni mrefu.
Yeah.
Unanielewa? Kipindi hicho nakutana na Chemical, nilikutana naye Mbagala kwa Dupi, maana nilikuwa nafanya kazi kwa Dupi pale. Nikakuta kaimba karap nini fresh, chorus hakuna. Mimi nikajaribu kama masiara tu, I'll be struggling struggling, I'll be struggling struggling. Hivi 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 stay hivi hivi. Basi tukapita nayo ikaenda.
Kaa hivyo. Noma.
Yeah.
Noma sana, ni project kubwa ile, umeona. Lakini katikati tumeona unatoa project, umeona, zinasogea. Tukizungumzia jina lako ni jina kubwa kuliko watazamaji ambao tunawapata. Tunafahamu huwezi kumpima mtu kwa kuangalia YouTube kwa sababu kuna watazamaji wengi hawasikilizi YouTube. Kuna mainstream radio ambazo zinapiga nyimbo na nyimbo zinaenda mtaani, lakini kwa tulivyozoea, tumezoea kuona mtu ambaye ana jina kubwa kama wewe akitoa project yake watu wanasupport kwa nguvu, umeona. Kwako hatuoni watu ambao unawafanyia ma hit song, wamefanya hit song ni tuseme mfano Happy Birthday ya Harmonize ni wimbo wa pili wenye views wengi kuliko nyimbo zake zote ambazo ameshawahi kufanya kwenye maisha yake yote. Kwa nini haupati support hivyo na muziki unaofanya ni mkali sana?
Kiukweli huwezi kumlazimisha mtu akusupport hata kama wewe kuna kipindi cha nyuma ushawahi kufanya jambo kwa ajili yake. Alafu kitu kingine, sisi maproducer ni kama tu daraja, na Waswahili wanakuambia tenda wema nenda zako. Mtu akikumbuka shukurani atakumbuka, kwa sababu hao watu unaosema kama hawanisapoti, ni kweli hawanisapoti kwa sababu no, sijui sababu zao ni nini, ila sio kwamba mimi si share nao vitu vyangu. Mfano nataka kuachia nyimbo siku fulani, huwa na share kwa wote watu ambao nimewahi kufanya nao kazi, wakunisupport wanao nisupport wananisupport, wasio nisupport si mind, kwa sababu naamini ipo level nitafika, naweza nisiwe na nguvu, yani nisitumie nguvu sana kuwatafuta, wakaona labda huyu sasa hivi tunaweza tukamsupport hivyo.
Unaofahamiana nao, yes.
Kwa hiyo naamini kama mtu atataka kunisupport atanisupport, sio kwa kulazimishwa, atasupport tu mwenyewe nafsi yake ikimtuma kusupport. Ila nashukuru tu Mungu na ambao wananisupport na mambo yanaenda. Yeah. Moja, dunia ina watu wengi.
Yeah.
Dunia sio hao tu ambao nimewafanyia kazi. Dunia ina watu wengine ambao sijawahi kuwafanyia kazi lakini pia wana support.
Wana support, yeah.
Yeah.
Moja kati ya producer ambao nimewaona pia wakifanya project za muziki. Tumemwona Mensen Selector, tumemwona Mocco Genius, Abbah Process aliachaga mpaka album yake ambayo ilikuwa ni kubwa, akashirikisha wale A-list wa Tanzania ambao hasa anafanya nao kazi, wakaingia kwenye collaboration. Wewe hujawahi kuwaza au kuamini kwenye collaboration ya wasanii ambao unafanya nao kazi?
Kiukweli naamini collaboration inakufanya unasogea pahali fulani, lakini mimi sijapata hiyo bahati ya watu niliofanyia kazi wakakubali kukaa kwenye kazi zangu mimi. Sijawahi kupata hiyo bahati, na ikitokea fresh, lakini siamini pia kama wasiponipa support kwamba sitafika sehemu. Yani siamini katika hilo, kwa sababu kuna wengine ambao nafanya nao wa Jamaica, nje ya nchi kabisa, wasanii wa nje ya nchi nafanya nao.
Okay.
Kuna project niliandaa hapa, ni album nzima Ambao kuna baadhi ya wasanii pia hapa hapa Tanzania wamekubali kuingia, lakini kuna wengine wametokea huku vipengele vingi vingi. Mimi namshukuru Mungu na project zitatoka muda si mrefu. Kwa hiyo mashabiki zetu wasubiri tu vitu vizuri ya vinakuja. Yeah.
Noma sana. Moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana, so tunafahamu ni jina lako ni kubwa mno, umeona, tunafahamu project Mawe ambayo umefanya. Hujawahi kukaa siku moja ukafikiria kwamba nimefanya ngoma kubwa nyingi, umeona, na narudia hili ni kwamba kuna baadhi ya comment nimeziona wakikumention, hasa inapotokea ule mgongano wa kwamba kuna producer ambao wamefanya hit songs zinazoishi miaka yote, lakini hawana percent kwenye digital platform, umeona, yani kwamba hawanufaiki na zile kazi ambazo wanazipata. So nikapata jibu kwamba kuna baadhi ya producer ambao mnauzaga exclusive, umeona, exclusive wimbo, yani kwamba beat umemuuzia kila kitu, yani mmiliki ni yeye. Kwako ikoje? Tunafahamu kwamba una hit song nyingi, umeona, unapata income kutoka kule kwenye zile kazi?
Binafsi kuuza beat exclusive mimi nimewahi kufanya. Mara nyingi wanafanya na wasanii wa
Wa nje Jamaica,
wa Jamaica, kwa sababu unakuta maproducer wengi wa Jamaica hawatengenezi beat, ananunua beat kwa maproducer tofauti tofauti, na ukifika pale wanakupa pesa nzuri tu, lakini pia bado wanakuwa na share zile royalties kama composer. Ile nafasi ya composer huwa haichukuliwagi na mtu yeyote, hiyo ipo tu. So wakinunua ile beat mnakubaliana inakuwa ni exclusive kwake, maana yake yeye ataitumia kwa kadri awezavyo, lakini credit zako as a composer hazipotei, zinakuwepo. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi ndo ninavyofanya kazi na hao wa Jamaica. Lakini kibongo bongo kwanza hawana utaratibu wowote. Ukishaanza kuambia mambo kulipana lipana fanya nini hivi zinaanza hizi kona. Kwa hiyo inabidi mfano kama mimi sasa hivi unaweza kusema mbona hausikiki ufanyi kazi nini? Sio kama sifanyi kazi, kazi nafanya na wasanii wengi wa nje. Mimi wasanii wangu wengi ni wa nje. Hata kina S2kizzy wananitafutaga, brother nataka uniconnect na wasanii wako 1 2 3, kuna project nataka niwaweke hivyo. Sababu wanafahamu kwamba kuna watu mimi nafanya nao wengi wa nje kuliko wa ndani. Yaani kwamba kazi mimi nafanya. Haijalishi sio amnisikii nimefanya kazi na wabongo wenyewe ndio wananikimbia wananiogopa kwa sababu muziki naofanya mimi. Saa nyingine sio level zao. Au wanaamini kwamba sio muziki ya Kitanzania, lakini muziki ni muziki tu. Ila kuna watu ambao wanaamini ninachokifanya, wananipa kazi, nafanya kazi na naishi fresh. Yeah.
Moja kati ya kazi ambayo tushawahi kuizungumzia, lakini kwa bahati mbaya akaunti yetu ikacorrupt, haipo hiyo interview. Tulizungumzia swala la wimbo wa Bado
Mwenzako bado, bado, mwambie bado, bado.
wa Harmonize na Diamond. Ule wimbo uliproduce, yani mwanzilishi ambaye alianzisha beat na akatengeneza ile kazi Harmonize na nini ni wewe.
Rekodi sauti za Harmonize ni mimi.
Umeona ilikuwaje sasa ikawekwa saini ya Wasafi na saini ya Lizer?
Saini ya Lizer haipo mle, kuna saini ya Wasafi. Lakini kipindi hicho tag niliyokuwa natumia ile tag yangu nahisi haikuwa nzuri kwenye baadhi ya miziki, sababu ilikuwa kuna namna imekaa, kwa sababu mimi kipindi naanza muziki nilikuwa na saini yangu ambayo mwenyewe baadaye nilipokuja kuanza kuelewa elewa vizuri, nilikuja kugundua ile saini ndio ilikuwa ni tatizo, imekaa haikuwa imekaa kiprofessional.
Imekaa kimeishi.
Kwa sababu nishawahi kukutana na Alikiba sehemu akaniambia unafanya muziki mzuri, unatengeneza beat nzuri, ila hii saini yako ni changamoto. Umeona? Haya, nikaja kukutanaga na yule jamaa alikuwa na kipindi chake pale Clouds, anavaa mask, anaitwa nani?
Sudi Brown.
Ehe, Sudi Brown. Akawa nimemfanyia ile nyimbo ile mume wake na Ria Mahali Rio. Kuna project nilikuwa nimemfanyia, wameipeleka pale Clouds na mimi nilikuwepo pembeni. Sudi Brown alikuwa anifahamu, akasema project nzuri lakini saini kuna namna haijakaa kwenye engo nzuri yani. Kwa zile comment mimi nikazibeba, nikazichukua ndo nikatengeneza ile Fraga Got the Recipe ambayo kila mtu kaikubali.
Bonge lake la sana.
Naamini kama kipindi hicho nyimbo ile inatoka ningekuwa na ile tag wasingeitoa. Sio, unanielewa?
Okay.
Na pia tulivyofanyaga ile project tulihamisha data kutoka Price Music mpaka kwa Lizer pale kwa ajili ya kuchukua sauti za Diamond. Hatukumkuta siku tumepeleka file, Mimi nilivyoondoka nilikuja kuona ile project tayari imetoka. Si unanielewa? Basi ndio ilivyokuwa. Na mimi ile tag ilikuwa haiko kwenye level ambazo zinatakikana in a professional way.
Okay.
Yeah.
Moja kati ya dada ambaye alipata changamoto humu katikati, Nicole Bell, akafungwa, ni moja kati ya manzi ambayo wanaihusisha sana na producer, umeona, na katika pita pita za huku na kule wanasema Fraga ni moja kati ya maproducer ambao wanapendaga zile mizigo ile, umeona, maana hata mwanao Harmonize ndo mambo yake, umeona, hatujaishi pale, maana uko low key sana jamaa.
Yaani iko hivi. Tukizungumzia hayo maswala japo ni personal, sawa? Hayo maswala japo ni personal, kwa kumletea mieyusho. Lakini hakuna mtu unaona kitu kizuri afu tena mtoto wa kiume rijali afu ukapita hivi.
Mama.
Angenipa mimi ntunuku ingekuwa fresh kwa sababu ni fresh tu, lakini hatujafanya chochote kibaya, lakini
Lakini kwenye plani zako, moja kati ya mamanzi ambao unaona kabisa kwamba unaweza kubeng nao ambao wako ni famous, Nicole ni moja kati ya vitu vyako au shemeji wa Harmonize?
Nicole sio vitu vyangu kwa kweli. Niache.
Sio vitu vyako, vitu vyako ni
Sio mambo yangu. Tuachane nayo maswali.
noma sana. Hamna noma. Turudi kwenye muziki. Umekaa kimya, mwaka umeanza Januari, Januari mpaka sasa hivi tupo Aprili, umeona hakuna project yoyote.
Yeah.
Mimi ni moja kati ya watu ambao nimepata bahati ya kusikilizaga project zako nyingi, umeona una mawe makali sana. Najua unajua kuna mawe huwa una play nasikiliza nasema noma. Imekuwaje mpaka sasa hivi tunaenda kukata mwaka katikati hatujapata album, hatujapata wimbo, hatujapata video, hatujaona chochote kwenye upande wako wa pili, na moja kati ya kitu ambacho nakiona sasa hivi umefocus nacho ni kufanya muziki.
Project zinatoka hivi karibuni, lakini kuna project ya msanii wangu anaitwa Bi Aisha inatoka hivi karibuni, na baada ya hiyo project ya Bi Aisha kuna nyimbo yangu inakuja pale inaitwa My Baby, na yenyewe inatoka siku za hivi karibuni. Kwa hiyo mashabiki zetu wategemee vitu vizuri, kwa sababu tunafanya kila siku, yani mzigo ipo mingi sana.
Bi Aisha ni moja kati ya wasanii wa kike ambao huwaga ni wakali, afu pia close sana na mtoto wa kike, kuna namna fulani hivi hatuna nini au ni kazi
Yani cha kwanza kabisa tukizungumzia historia ya Bi Aisha, ni moja kati ya wasanii ambaye mimi ndio producer wake ya kwanza kumfanyia kazi. Kwa hiyo ana imani kubwa sana na kazi zangu mimi, ndio maana
ni zao lako.
ndio maana kazi zake nyingi asilimia kama 90 zote nimefanya mimi, na hata akifanya kazi sehemu nyingine yoyote lazima asikilize content yangu, si unanielewa? Asikilize ile nini comment yangu. Alafu kitu kingine, Bi Aisha amekuwa kama ni familia yangu, kwa wananifahamu ile kama family friend ile,
Familia, family friend, hiyo familia na
kama family friend, yani kama family friend. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunafanya nje ya muziki, yani kama tunaishi kama familia, na changamoto hivi hivi moja mbili tatu hivyo, kwa sababu tunaishi kifamilia, ni familia kabisa.
familia, yes. Okay.
Yeah.
Mimi naomba tuende mwisho kwa sababu mimi na wewe najua tuna vitu vingi na EMP ni platform ambayo ipo kwa ajili yako. Nafahamu ni kwamba tutakuwa tunafanya update, tutakuwa tunawapa information na exclusive nyingi mashabiki zako. Mimi naomba nisaidie wasanii wako watano bora TZ na vigezo. Hapa katikati ilitokea mvutano wa kwamba Watanzania hawezi live band na nini na vitu kama hivyo. BN akaondoka kabisa na airtime ya muda fulani hivi kwa sababu ya show ambayo ilifanyika Zanzibar iliyomhusisha BN na Marioo. Umeona, ilikuwa ni Trace Music na moja kati ya mtu ambaye alikuwa anasema noma ni Alikiba, lakini hakuperform. So naomba unifafanulie tofauti kwanza ya live, nikupe maswali mawili, tofauti ya Mwanamuziki wa live na mwanamuziki wa studio. Lakini pia naomba unisaidie, unipe wasanii wako watano noma ambao unaona kabisa kwamba hao wanaweza kutupeleka international zaidi. Tupo international mpaka sasa hivi, lakini zaidi ya ile noma kwamba tunaweza tukaenda watano. Alafu pia nipe na producer wako bora watano na sababu.
Kwanza kabisa kwa sababu maproducer wakali, maproducer no, wasanii wakali wapo ni wengi sana. Na huo ukali wao ni wachache wanaweza kupiga live, lakini pia kuna wengine ni noma, japo uwezo wao kupiga live ni kawaida, yani ni kawaida, lakini bado ni wasanii noma.
Mdogo
Diamond hatuwezi kumtoa kwenye namba moja ya wasanii hapa Tanzania, si unanielewa? Kuna Alikiba, mimi sipendi kuwataja kwa namba kwa sababu wote ni wakali, yani wote ni wakali. Kuwataja kwa namba kuna namna sioni kama nawareti vizuri, ila Diamond ni noma, Alikiba ni noma, Harmonize ni noma, Rayvanny ni noma, Mbosso ni noma. Sasa nikija kwenye unoma wa watu ambao wana uwezo wa kufanya live vizuri, Mbosso anachapa vizuri, nimeona hata ile alikuwa na ile ya manini si amefanya vizuri sana. Kuna Barnaba anachapa vizuri sana live. Alikiba naye anafanya, Harmonize anafanya, nao Diamond anafanya. Kila mmoja anafanya kwa uwezo wake.
kwa uwezo wake.
Ehe, yani kila mmoja anafanya kwa uwezo wake.
Lakini noma kabisa ambao tunaweza tukachukua, kuna issue ilitokea kwamba Mbosso kuna mdau alitokea akisema mimi na uwezo wa kuweka pesa Mbosso na Bien kwenye live moja, Bien anakaa. Wengine wakasema Alikiba aliwakalisha kwenye MTV Award, umeona wakati wamefanya collab yao na wakiwa wote Sauti Sol, kwa wakiwa mmoja ni mchache sana hata kwa Mbosso. Kwa upande wako sasa hii unaihitaji
Mbosso ni mtamu sana kwenye kuchapa live.
yuko Bien,
Bien ana level yake na Mbosso ana level yake. Si unanielewa?
tuzitofautishe hizo levels.
Mimi bwana, mimi ni mzalendo. Mimi namuona Mbosso yuko vizuri.
Huo ni uzalendo, sio ile na ni kwamba ni mkali.
Ni mkali, ndio maana nasema ni mkali.
Mbosso Bien anakaa kwa Mbosso asubuhi,
Anakaa kabisa mapema.
noma sana. Okay, tofautishe tofauti ya msanii wa studio na live.
Unajua kuna wasanii wakija studio, akianza kuimba, ukianza kumrekodi kafanya nini pale, unasikia anakimbiza sana tu, anakimbiza sana. Kuja kumweka jukwani pale, kwa sababu studio huwa tunarekodi vipande vipande, na kupenda na kufanya nini, vipande vipande, unaunganisha nyimbo imekamilika. Lakini pale jukwani inabidi upige mfululizo, pale ndio watu wanapoanza kupoteana pale. All in all, kwa East Africa hapa Tanzania sasa hivi ndio tunaongoza kwa muziki, hata kama kuna sehemu sio wanasema kuna mavocalist wakali, ila sisi ndio kuna wakali wengi sana hapa Tanzania, na ndio maana muziki kwa East Africa kwa Tanzania sasa hivi sisi tuko namba moja.
Producers watano wakali Bongo.
Wa kwanza ni mimi, si unanielewa?
Naelewa.
Wa kwanza ni mimi, wa pili S2kizzy, kuna Moko. Oh, maproducer ni wengi aisee.
Leo mimi nataka watano, bado wawili. Umehitajia wa kwanza ni wewe, wa pili Moko, wa pili S2kizzy, wa pili Moko. Oh, watatu Moko.
Kuna Aba, alafu kuna wengine nawasahau majina yao,
Aba. Moko, S2K, wewe S2kizzy, Moko, Aba.
wengine siwakumbuki kumbuki vizuri hapa.
Okay.
Unaweza kumweka nani? Kuna wao wamekuja kuja wapya wapya, majina yao ni
New Generation.
hawa kuna dogo mmoja amefanya project kadhaa kwenye album ya Mario
Aba Mario anaitwa Cannibal.
Iskani basi yuko vizuri naye anafanya muziki mzuri.
Okay.
Yeah.
Niko touch sound bro.
Yeah.
Noma sana.
Wapo madogo ni wengi sana, kwa hiyo kuwaleta kwa namba pia inakuwa kuna namna tu hivi.
Kuna kina Kuchi, kina nani, New Generation.
Wapo wengi ma feeling.
Na feeling ile, okay.
Yeah, yani wapo wengi wengi sana wanafanya vizuri sana.
Lakini top 3 yako ndio hiyo wewe, top 5 yako ni wewe, S2kizzy, Moko, Aba na Cannibal.
Yeah. Alafu kwenye ma sound engineer view ambao wana mix vizuri, huwezi kumwacha Lizer, huwezi kumwacha Mixing Killer. Yeah.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho wamekuwa wakikizungumzia watu sana na mimi nimekifanyia utafiti ni kwamba humu katikati, mwanzoni kabisa saini yako ilikuwa inasema Ejo Fraga.
Hiyo Fraga.
Okay. Lakini pia katikati akaja Lizer, alikuwa hana hiyo Eyo Lizer, umeona?
Hakuwa na saini yoyote, hakuwa na saini yoyote.
Baadaye akawa ameleta saini yake ikawa ina sound kama ya kwako, lakini humu katikati tena ukatokea hiyo True Name, sio ya nani, hiyo nani, hiyo nani. Umeona wewe kama founder wa Eyo Lizer, eyo nani, eyo nani, eyo nani, umeona kwa nini uliona uachie upotee utoke huko uje na saini nyingine?
Cha kwanza ambacho naweza nikasema nikatia comment hapo ni kwamba mimi na inspire watu wengi. Hata Aba mwenyewe nilikuwa naletewa project zake ni mix, naletewa vibiti vipo fulani fulani already ni mix mimi. Kwa hata hiyo Riser mimi ndio nimemuinspire kwa sababu mimi ndio wa kwanza kutengeneza sign ilikuwa inaitwa Eyo Fraga.
Yeah, naikumbuka.
Nilipokuja kuachana nayo ndio kipindi hicho kuna Eyo Fraga yeye hajawahi kuwa na sign. Alikuwa anafanya muziki lakini hakuwa na sign ya aina yoyote. Baadaye ndio nikaja kusikia Eyo Riser akaifanya kwa mtindo wa kamweka mwanamke ndio kafanya ile tag. Sio, umenielewa? Alafu mimi nikaamua kuchagua Fraga Got the Recipe kwa sababu sikutaka si nani nani touch, mimi touch, si nani nani baby, mimi sikutaka hizo, nilikuwa nataka kitu fulani unique. Si unanielewa? Yeah, ndio hivyo.
Noma sana hapo, umenikumbusha kitu kimoja. Kuna wimbo ambao ulitengeneza wewe ulikuwa wa Z na amemshirikisha Melodyne na Lizer pia akafanya wimbo wa Rayvanny ambao ulikuwa nadhani hizo nyimbo kama ziliumana kipindi fulani, nikaona kuna discussion wana discuss kwamba beat zimefanana. Hiyo kitu nani alianza kutengeneza muziki katikati yako wewe na yeye?
Hiyo nyimbo unaoizungumzia hapo mimi ya Rayvanny si mimi sijawahi kuisikia kwa kweli. Labda kama ningekuwa naijua lakini sijawahi kuifuatilia. Ila mimi ndio wa kwanza kutengeneza ile nyimbo ya
Chuchuma inaitwa.
Chuchumaa. Na hii mimi ya kwangu ndio imetoka ya kwanza kwa sababu mimi ile beat natengeneza nilifanya kwa feeling zangu zozote bila tena hata nani yule binti Z alikuta beat tayari ipo pale studio, Melodeni akaandika mashairi pale, nyimbo ikatoka.
Z. Okay.
Kwa hiyo sasa sijajua walisikiliza ile au ilikuwa au ndio idea zimegongana, kuna idea kugongana pia. Hivyo si pia sijajua hiyo ndio umesema ni Chuchumaa. Itabidi nisikilize vizuri nifuatilie.
Chuchuma.
Hii nyimbo nimewahi kuisikiliza lakini
Haina noma. Chuchuma.
sijawahi kuifuatilia kama zinaumana na ile nyimbo ambayo nimefanyia Zichuti.
Okay.
Yeah.
Wale inaonekana wanakufuatilia sana, wanapita kwenye njia.
Nishakwambia mimi na inspire bro.
Wala wanapita kwenye njia za mwana. So wana tuna wana, vijana anawa inspire sana producer wengi wa town hapa.
Na inspire sana, na inspire sana.
Umeona? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Emp Africa TV. Tuna sign out. Tulikuwa na Fraga na tutawaletea story nyingi. Kuna vitu vingi yuko navyo, vingine tumeviweka chini ya kapeti. Tukirudi wakati mwingine